Suala hili ili isikatike mahusiano yetu, mafungamano yetu kwenye ibada ya funga. Wa hatta nasila almadhiya biyumni alhadir, ili tuunganishe masiku yaliyopita na yale ambayo tunayo bado naendelea nayo. Isma'u. Sasa ndugu Waislamu, tegeni masikio vizuri. Madha qalat ummuna, alisema nini mama yetu huyu Hafsatu bintu Umar? Qalat, Bibi Hafsa akajibu swala hili kwa kusema arbaun, kuna mambo manne, lam yakun yad'ahunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuwa kabisa akiacha mambo hayo manne mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Hatta laqiya rabbahu, hakuyaacha mambo hayo mpaka amekutana na Mola wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Arba'atu ashiyaa, kulikuwa na vitu vinne. Cha kwanza katika hivyo al-ashratu min Dhulhijja, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa kuhijia ambao sisi tunauita kama ni mfunguo tatu, lakini huo ni mwezi wa 12 katika mwezi wa Kiislamu. Siku 10 za mwanzo Mtume alikuwa haziwachi kuzifunga zile, madhala na kwa yeye si wenye kuhiji. Wa thalathatu ayamin, jambo la pili ambalo Mtume kuliacha, na siku 3 min kulli shahrin, katika kila mwezi Mtume akiendeleza saumu kila mwezi. Wa yauma Ashuraa, na siku ya Ashuraa, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa rak'ata alghadati, na Mtume hajapata hapo kuziacha rakaa 2 za sunna ya kablia katika swala ya alfajiri. Kwa hakika haya mambo manne Mtume hajapata kuyaacha haya katika maisha yake mpaka amekutana na Mola wake. Naam. Kwa kujibiwa hivi na mama wa Islam, lazima useme Muislam, shukran laki ya ummal mu'minina, shukrani kwa ajili yako ewe mama wa Islam kwa kutupa kitu kama hicho. Wa kabla an uwadhiha ahadith sharif, na kabla sikuendelea kuweka wazi hadithi hii tukufu, fa innahu yasurruna, kwa hakika itatufurahisha sisi sana. Wa yuthalliju sudurana, na itaweza kutia theluji ya barafu katika vifua vyetu. An nusallita al-adwaa, kama tutaweza kukunjua mwangaza al-kashifa, uliokuwa waziwazi, ala zawaji nabii, juu ya kwanza ndoa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihafsata, kwa kumuoa Bibi Hafsa. Kuna mambo makubwa sana yamepita. Tazawajaha lima tazawajaha, Mtume kwa nini akamuoa bibi huyu? Wa kaifa tamma zawajuhu biha, na vipi ilitimia ndoa yake Mtume kwa bibi huyu? Kabla hatukuendelea na uchambuzi wa hadithi yenyewe, inna Hafsata, hakika bibi Hafsa mama wa Waislamu, ma tazawujuha, alikufa mumewe bibi huyu, alikufa mumewe shahidan, hali ya kuwa kauawa shahidi. Yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi, katika masahaba waliouawa 72 alikuwemo miongoni mwao mumewe bibi Hafsa. Kanat mutazawijatan bibatalin min abtali lislami, alikuwa bibi Hafsa ameolewa na mmoja katika mashujaa wakubwa wa Kiislamu, yusamma, shujaa huyo akiitwa Hudhaifata ibn Khulais, akiitwa bwana Hudhaifa bin Khulais. Nazala almaaraka, bwana huyu kaingia katika maidani ya vita Alfadila, maidani tukufu sana ya Uhudi, vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu na washirikina. Wanala wisama shahada, alipoingia kwenye maidani hii akapata heshima ya kuuawa shahidi. Wa baada an mata zawjuha, na baada ya kufa mumewe Bibi Hafsa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Arada Umaru ibn al-Khattab, sasa baba mtu kafiwa na mwanawe, kafiwa na mwanawe, kwa maana kafiwa na mkwewe, mume wa mwanawe, mwanawe kapata msukosuko mkubwa. Wewe Muislamu, ipitisha kwenye akili yako kama una mtoto wa kike ambaye kastirika, Anapata msukosuko wa msiba ghafla wa kufiwa na mumewe, na hususan mumewe kama kenda katika vita hivi vya jihadi akauawa shahidi. Akataka sasa baba mtu Saidna Umar an yamlaa alaiha huzna nafsiha, azibe pengo ya huzuni katika moyo wake Bibi Hafsa. Falaisa hunaka ma yuzilu huzna al-armala, na hapo hapakuwa na jengine cha kuweza kuondosha huzuni ya mwanamke mjane ila isipokuwa kuondosha huzuni hiyo, antatazawaja bizaujin salihin, apate mwanamke mume mwingine mwema. Labda hapo ndo kidogo mtoto mwanamke unaweza kuondosha huzuni yake, la kama si hivyo atabaki na huzuni kubwa sana, na huzuni hiyo inakuwa si yake yeye mtoto mwanamke, bali na ukoo mzima. Baba mtu anaumia, mama mtu anaumia kama yupo. Hakadha raa Alfaruqu, namna kama hivi ndivyo alivyoona Alfaruqu Umar. Raa bithaqibi fikrihi, aligundua kwenye ule mwanya wa fikra yake kubwa mno. Fikra hiyo ilikuwa mara nyingi ikiteremka Qur'ani, basi yeye inamuafiki rai yake aliyokuwa nayo. Wadhaibi wasaibi raihi, na kwa hakika aliona kutokana na ugumu wa rai yake, aliona an yuzawijaha, upesi sana amtafutie mumewe mwingine amuozeshe, hata yamsaha biyadi alhanani, ili apanguse kwa mkono wenye huruma sana, apanguse huznaha, huzuni yake mwanawe, na wa hata yaghsila bikaffi alatfi, na ili apate kukosha kwa kiganja cha upole ma tuanihi, yale ambayo yanamtaabisha mwanawe, min asa baada shahadati zawjiha, katika huzuni na masikitiko baada ya kupata ushahidi mumewe. Haya, atamwondosha vipi? Fadhahaba ila Uthman, Saidna Umar upesi akakimbilia kwa rafiki yake Saidna Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, akamwendea yakhtubuhu li Hafsata, anakwenda kumposea mwanawe Hafsa, kumposea mume. Angalia vizuri, kwetu sisi ni kinyume nyume. Kwetu sisi ni mtu kuambiwa kama kajitakisha mwenyewe, kajipeleka mwenyewe, kwani wamekwisha na hivi na hivi. Saidna Umar alimwendea Saidna Uthman bin Affan kwanza. Kwa ajili gani? Yakhtubuhu li Hafsata, kwenda kumposea mwanawe binti yake Hafsa kafa na mumewe. Jalasa Umaru, akakaa Saidna Umar amama Uthman, mbele ya Saidna Uthman bin Affan, yaqulu lahu, na anaanza maneno yake kumwambia, ya Uthman, ewe Uthmani, inna Hafsata, hakika ya Hafsa ibnati, ambaye ni binti yako, binti yangu, tahfadhu alqur'ana, yeye kwa hakika anahifadhi Qur'ani nzima yote kifuani mwake. Aliona kwanza amtajie jambo Saidna Uthmani, ataona kwamba kapelekwa na kasogezwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Binti yangu anahifadhi Qur'ani nzima, si kama atamwambia binti yangu ameshinda katika Miss World, si kama binti yangu mimi yuko. Hapana, binti yangu anahifadhi Qur'ani. Na Uthman ni mtu wa Qur'ani karimu, an dhahri qalbi, na anahifadhi Qur'ani kwenye moyo wake, anasoma masafu nzima bila kutizama. Wakafa bihadha alkhuluq, na inatosha kwa tabia hii kwamba mtu unaweza kumwekea kwamba yeye ana sifa kubwa sana. Wakafa bihadhihi sifa, na inatosha kwa sifa hii moja peke yake. Tahfadhu alqur'ana, binti yangu anahifadhi Qur'ani. Alquran alladhi, Qur'ani ambayo hujira min buyuti almuslimina, imekimbiwa na kuhamwa katika majumba ya Waislamu, imekimbiwa sana. Fi yaumi nnasi, katika masiku tulionayo haya yatu. Innama kullu ma qaddamahu, hakika yote ambayo anayapeleka Saidna Umar amama Uthman, mbele ya Saidna Uthmani, ni kwamba kumtajia annaha tahfadhu alqur'ana, kwamba Bibi Hafsa binti yake ana sifa ya kuhifadhi Qur'ani. Wakafa, na hii inatosha kabisa Kwamba ni sifa ya kumtakia mume mwanawe. Walakinna Uthman, lakini Sayyidina Uthman qala li Umar, akamjibu Sayyidina Umar, lastu fi hajatin ila zawajin alyawma, mimi nasikitika, sihitaji mke hivi sasa. Samahani sana, umenielezea sifa mwanao kadha kadha, lakini lastu fi hajatin ila azawaji alyawma ya Umar. Sayyidina Umar kajibiwa jawabu ambayo ya kumvunja moyo, lakini watakabbala Umaru arradda, akapokea Sayyidina Umar jawabu hii radhiyan nafsi, huku akiwa ni mwenye kuridhika nafsi yake kwamba ajibu amejibu kwa mujibu wa yeye matakwa yake, hakuvunjika moyo. Wadhahaba ila Abi Bakrin Siddiqi, Sayyidina Umar akaondoka akenda kwa mwingine, naye ni Sayyidina Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu, yuaridhu alaihi, anakwenda kumtajia na yeye vile vile azawaja li Hafsa, kuhusiana na ndoa, kama yuko tayari amstiri amoe Bibi Hafsa aliyefiwa na mumewe. Waqala lahu, alipofika Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abu Bakr Siddiqi, akamwambia yale yale aliyomwambia Sayyidina Uthman, inna Hafsata ibnati, hakika ya Hafsa binti yangu, tahfadhu alqur'ana, anahifadhi Qur'an alkarim. Sijui kama sisi tunaweza kuwaendea watu kuambia kwa mabinti zetu wanahifadhi Qur'an. Pengine walionayo majumbani ni marusha roho labda na mengine, na pengine ni bingwa wa senta ya netboli, na si hapo tu, pengine mpaka mpira wa miguu pia mchezaji yeye. Utamwendea vipi mume wa Kiislamu kumtaka amstiri mwanawe? Mtu atamwendea vipi? Lakini Sayyidina Umar anamwambia Bakr Siddiqi, inna ibnati Hafsa, hakika binti yangu Hafsa tahfadhu alqur'ana, anahifadhi Qur'ani. Ya Aba Bakrin, usirudi nyuma Abu Bakr Siddiqi, mke huyo. Wa anta taalamu, na unajua anna zawjaha mata shahidan, ya kwamba mwanangu mumewe ameuawa shahidi yauma Uhudin, siku ya vita Uhudi. Naam, famadha kana raddu Siddiqi? Je, Saidna Uthmani kajibu kwamba yeye hana haja ya ndoa kwa kipindi kile, hana haja ya mke. Lakini Abu Siddiqi atajibu nini? Inna Siddiqa, hakika Abu Bakar Siddiqi samata, alikaa kimya, walam yarudda, hakurejesha jawabu, la birafadhin, si kwa kukataa, wala makbul, wala kukubali. Kakaa kimya, kainama chini hivi. As-Siddiqu indama sami'a al-kalima, As-Siddiq aliposikia maneno haya ya Umar, samata, alikaa kimya kama katiwa maji. Walam yabdi raddan, hakuanzisha maneno mengine. Wagharika fi samtin, akazama katika kimya, amikin, kilichokuwa kikubwa mno, ashadda amikan, ambacho kikubwa mno kimya chake, min samtil makabir, kuliko kimya cha makaburi. Kwa mfano utapita makaburini Mwanakwerekwe saa 2 ya usiku magharibi, kisikilize kile kimya kilichoko pale, utaogopa, utatimua mbio. Hakuna kitu, hakuna anokwenda anorudi, kimya. Watu wamo katika maisha yao ya barzakhi huko wanayo wenyewe, wako ambao wanastaladhi kwa neema na wengine wako katika hilaki kubwa, lakini anapita juu hajui. Basi akazama Abubakar Siddiqi kimya ambacho kizito mno kuliko kimya cha makaburini. Wakabila Umaru, akapokea Sayyidina Umar hadha radda, jawabu hii ya kimya vile vile akaipokea binafsin radhiyatin, kwa nafsi ambayo imeridhia. Wa dhahaba ila sayyidil khalqi, sasa anaondoka anakwenda kwa yule bwana wa viumbe, wa habibil haqi, na mpenzi wa haki, anamwendea yeye, si kwa madhumuni mengine kwamba labda na yeye anakwenda kumtangazia habari ya mwanawe kafidhi Qur'ani, la, anakwenda sasa kwa mtume kwa jambo jingine.
Ikhwatul Islam, ndugu wa Kiislamu, wa ikhwatul iman, na ndugu katika jambo la imani. Laisa biaibin, tukae tukijua kwamba hakuna aibu yoyote ile. An tuarridha ibnataka, kwenda kumtangazia binti yako zawajaha, kuhusiana na jambo la ndoa yake, kumposea yeye, badili ya kumngojea mchumba akaja kwako akakupigia hodi, ni kwamba we mwenyewe unaweza kabisa kwenda kumtafutia mume mwema kabisa mwanao mwanamke. Idha raaita alabda salih, lakini pindipo utapomuona mtu mwema, sio ovyo ovyo, ni kwamba mtu mwema. Laisa hadha biaibin, hili si jambo la aibu, ingawa dunia imelibadilisha, imelifanya hili kwa ni aibu kubwa, lakini wanaoelewa haya ni kwamba wanahangaika na watoto wao. Innama alaibu, ukitaka kujua aibu ni nini, aibu an yatiyaha fasikun, ni kujiwa binti yako na mtu aliokuwa fasiki, mchafu wa mambo. Fatardha bihi zawajan, wewe mzazi ukaridhia kwamba awe ndo mumewe. Msikilize Mtume wa Mungu anasema nini kwa mzazi ambaye ataridhia binti yake kumpata mume ambaye ni fasiki, huku anamjua, akajali pesa zake na mshahara wake na wadhifa alionao. Mtume anasema nini? Mtume anasema man zawaja ibnatahu, yoyote atakayemwozesha binti yake min fasikin, kutokana na mwanamme aliyokuwa fasiki, faqad qataa rahimaha, amekata mahusiano yake mtoto mwanamke, amemkatia ukoo wake, amevuruga. Na je, hiyo rahima inasemaje? Ukoo unasemaje? Mwenyezi Mungu amemegua jina katika mambo ya majina yake, amemegua sifa moja, akaita ukoo rahim. Rahim yani rahim ni ukoo, ameuita hivyo, na rahim ni moja katika ismullahi al-azam. Na wakati ukoo ushapewa sifa hiyo, basi uliambiwa useme, hebu sema jambo lako ulilonalo ukoo. Ukoo ukasema ya kwamba